Basically wamekuja kutusikiza tu, ni majadiliano ya kuhusu mambo haya ambayo yamewaleta. So yangu ni kuwakaribisha hapa na nyinyi pia kuwashukuru kwa kuja na kuwaombea ya kwamba muwe na majadiliano, mazungumzo mazuri. Asanteni sana. Commissioner, mnaweza endelea.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Hudai Hussein Alhaji. Mimi ni komishna wa Tume la Ardhi na ni memba ya hii panel ya kusikiza kesi zenu. Asanteni.
Member ya hii kamati ya panel ya Tana River.
Kwa jina mimi ni Gashom Otachi, mimi ndiye mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Ardhi, National Land Commission, na nimekuja na hii kamiti. Na kwanza kabisa ninasema asante kwa kiongozi wa serikali ya kaunti, gavana ambaye amesalimia na kuondoka, kwa kutukaribisha, na pia kwa DCC kwa upande wa serikali kuu kwa kutukaribisha hapa. Yangu ni mafupi. Tuko na hii team ambayo ni panel inaongozwa na Bwana Okumu. Mimi nilisafiri pamoja nayo ndio angalau tupate kupata ile information inatusaidia kuendelea mbele na haya mambo ya historical land injustice. Tutakuwa na muda wa kuongea zaidi. Asante.
County Commissioner for Office of the County Commissioner, Tana River County, who is not in, is attending a regional security meeting in Malindi, and also the DCC is in Nairobi. They went for the national examination keys, and they're also attending a workshop in Nairobi, Kenya School of Government. At the moment, I'm alone because
Mambo ya ardhi ya kihistoria ama dhulma ambayo yalitekelezwa kwa wananchi wetu, na pia kipengee cha 15 ya National Land Commission Act ambayo sasa inaweza kupanua kwa ukubwa yale malengo ya hiyo kipengo cha 67(2) E ya katiba. Kwa hivyo hatujakuja hapa kwa sababu hatujapewa nguvu na sheria. Ni sheria imetupatia nafasi ya kuja, na hii sheria pia ilitupa muda ya kuweza kusikiza hii kesi. Kwanza kabisa ilitupatia miaka 5 kuanzia mwaka wa 2000, 2016, 2nd May mpaka 2021 kuweza kupokea malalamishi yenu ya kihistoria ya dhulma ya ardhi, na kuna wale ambao tuliweza kuwasikiza, I mean, kuna wale ambao tuliwaalika kule Taita Taveta tukawaelezea hii sheria inahusu nini na nyinyi kama wananchi mtafaidika namna gani, malalamishi yenu mtaweza kuleta kwa njia gani. So kuna wale waliweza kufika. Nimeona King leo tena wa Munyunyu sorry, King Wario. Yes. So kuna wengine walikuja pia Taita Taveta 2021 kutoka hapa, but ni sawa tu. So kwa ufupi kabisa, hii sheria inasema lazima tuweke ratili kupima malalamishi yenu kwa njia inayofuata. Lazima yule ambaye analalamika ama wale wanaolalamika wawe ambao wana hii shamba kuna vile wana historia ambayo inawahusu na walikuwa wanakaa kule. Pia inaweza letwa kama ni dhulma iliyoletwa na Muingereza wakati alikuwa anatutawala, ama kama ulifukuzwa kwa shamba na mzungu ili aweze kuchukua. Pia kama kulikuwa na maktaba ama agreement ilifanywa kati ya yule beberu na viongozi wetu wa kiasili. Kuna wale ndugu zetu kutoka Masai Mara ama Masai Land Ambao waliweza kufanya agreement na mzungu na ikaleta dhulma, manake ilibidi wale ndugu zetu wa Masai waweze kuhama waende kwengine. Kama pia kulikuwa na serikali ya wakati huo ama serikali ambazo zilichukua usukani baada ya beberu kuenda kuleta maendeleo. So maendeleo ikafanya maybe muweze kutolewa mahali fulani na mkupatiwa fidia.